So huku ndio Collins alikuwa amekuja kuomba, na ni kama hapa ndo guardian wake alinitokea.
Nani?
Guardian wa Collins alikuwa amesimamia hapa.
Hmm? Oh,
Sasa hapo ndo alikuwa ameniambia ati Collins sijui after 2 weeks ndo atakuwa amemaliza maombi.
naomba tu tumpate.
Atapatikana. So hii njia naye tulitoka tukarudi hivi juu tena tukamwangalia huku. So venye guardian wake alituonyesha kwa hii pande, sasa hii ndio njia inatuelekeza hadi huku.
Mhm.
So tu confirm.
Tutampata huku kweli.
Tutampata. Tuangalie hata kama tunaweza mchukua aende akule, hata kama ni kuonja tu, hata kama ni kidogo. Kwa sasa hiyo venye guardian alisema 2 weeks, na sisi naye venye tulikuja nilisikia 2 weeks,
Mm.
mimi nilichoka.
Mi naomba tu mamangu apone yake.
Atapona, atakuwa sawa. So huku ndo maybe tunaweza pata picha yake. I hope tutakuwa sawa.
Mhm.
Na najua akitoka hapo atakuwa na nguvu zingine, atakuwa na nguvu zingine za kubadilisha life ya mtu, atakuwa salama.
Mhm.
So naomba tu vitu zikuwe sawa.
Na huku si ni mbali.
Haya ni mbali, mmoja ameamua. Mmoja ukiamua kufuata kanuni za Mungu, vitu zinakuwa salama. Wewe pia mwenyewe usaidie wengine. Naona.
Na ule kaye
Yes, ule ni yeye.
hebu tuende.
Ni yeye. Ni yeye, ni yeye.
Yeah.
Thank God.
Aki. Hey, Mungu si ni mwema yake.
Collins.
Sasa amesikia tu maombi yangu.
Kwa tu na imani vitu zitakuwa sawa. Cameraman, songea. Songea karibu. Collins.
Ni yeye.
Ah, hey. Collins, na venye tumekutafuta.
Unanitafuta?
Hey, tangu niache Kisii Town ulienda hivyo.
Oh, aya. Habari ya masiku.
Mzuri.
Na huyu ni nani?
Huyu ndi sasa pia alikuwa anakutafuta ndio amefanya hadi sasa tukuje na yeye.
Ah, okay.
Yes.
Ba.
Ilibidi niende nikakuje maombi, nilidirectiwa.
Na uliniacha hivyo hata bila hata kuniambia unaenda maombi.
Ilibidi kwa sababu hii Kenya nilikuwa nakuja kufanya, ningekuja na wewe haungewezana nayo. Haungewezana nayo kabisa, na pia singeweza kukubali ya kwa online kwa sababu ya privacy yangu pia na Mungu.
Hey.
Umejua pia mimi nilikuwa nahitaji kuwa na Mungu peke yangu.
Uliniweka na wasiwasi sana.
Usijali, usijali, niko mzima. Mungu ni mkubwa.
Asante Mungu.
Anyway, niambie.
Hey. Hata si tunataka hata tuende, hata uende ukule hata kama ni kidogo uonje. Juu sasa hiyo kufast na kuomba.
Yeah, ni sawa, hakuna shida. Na huyu ni nani?
Mi naitwa Joy and nilikuwa na shida na nilisikia wewe ndio unaweza nisaidia.
Ah. Okay, hakuna shida, lakini dadangu, wengi husaidika na Mungu ndio husaidia.
Mhm.
Mimi kama Collins sinanga uwezo. So wakati umekuja, nadhania umekuja ili Mungu ndiye akusaidie, sio Collins. Sawa. So kama umeiweka imani kwa Mungu, tutaenda tufike pale na mamako ama dadako ama ni nani umesema tunaenda kwa?
Ni mamangu.
Ulikuwa umesema mamako.
Mm.
So mamako atasaidika.
Mm.
Sasa Collins, tutaenda
So
Tunaweza enda.
uangalie.
haina shida.
Tuangalie venye utakula. Hii ni mzigo wako.
Haya, asante. Hakuna. Hii si unakumbuka niliweka manguo zangu hapa? Nilikuwa nimebeba.
Ndio nipate venye naweza kuhata nikichange hapa hivi.
Sa wewe utashika hii nichukue kamera.
Tumekutafuta.
Oh.
Eh, hii ni rafiki yangu.
Ah, okay, huyu ni rafiki yako? Okay. Saa umesema unaitwa?
Joy.
Joy. Haina shida. Tuende basi. Tunaenda kukula wapi? Nasikia njaa yake. We, nasikia njaa kabisa na nimechoka. Ni huku?
Ni huku.
Eh. Okay. Na ulikuwa umesema kwanza, ngoja. Ni nini haswa inamfanya?
Saa zingine I feel too poor, yani saa zingine anacheza na doli, kichwa yake inaenda nikaa ako nikaa yuko as in tu kuna vile tu ako.
Oh, ah, hiyo najua hiyo.
Nika yani anakosa fa
Ni kama nishapata wengine kama hao. Na inakuanga tu same tu. Azina anapoteza kafahamu kidogo kidogo anarudi sawa, anapoteza fahamu kidogo kidogo anarudi sawa, si ndio?
Anacheza hadi na doli, tunashangaa hadi watoto wanacheka, wanashindwa ni nini mbaya.
Eh. Eh. Oh, okay. Wa, haina shida, haina shida. Mi nina imani that ukiwa na imani yote itakuwa sawa, unaona? The only thing yenye inatakikana ni kwanza nyinyi, wewe haswa uwe na imani. Ukishakuwa na imani itakuwa tuko sawa.
Ni sawa, ni hapa.
Okay. Ni hapa tushafika.
Kanyaga vizuri juu si kurefu.
Oh, hapa. Sawa sawa. Hii kamera manuchunge hapo hivyo sianguke. Haya. Sasa okay, haya haya haya. Ni hapa.
Ni hapa.
Ah.
Ndio huyo hapa.
Haya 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 haya. We, ni uchungu sana kuona msichana wa mtu akiwa hivi, kwa sababu haswa kenye inamfanya sio kupenda kwake, kenye naona ndani yake sio kupenda kwake. Haswa hii jambo ni kile kitu kimewekwa ndani yake, in the mighty name of Jesus. Haya mambo ya giza yanatambaa kwake kwa sababu yalipaliliwa. Hey, dadangu anaweza hata ongea kweli?
Sijui kama ataongea juu fahamu yake sijui kama imerudi. Mama.
Okay. Hii kenye nafanyanga hapa na niliwaambia wengine, msichukwange mzaha maneno ya Mungu. Ukijua Mungu alafu kisha unaondoka unajaribu kujifanya pia unataka kuonja dunia, itakuingia. Juu kenye naona inafuata dadangu hapa hivi. Wacha Mungu amrehemu in the mighty name of Jesus. Let God work under his soul right now. Wacha Mwenyezi Mungu afanye mambo yake katika maisha yake sasa hivi. Na niko na imani atapona in the mighty name of Jesus. Niko na imani atapona in the mighty name of Jesus. Kuna mwanaume mwenye kujanga kwa hii boma yenu,
Anakujanga kila siku.
unamjua vizuri.
Namjua vizuri.
Ah. Okay. Nitakuuliza tu tutaongea.
Sawa.
Okay. So, huyu dadangu huyu ambaye ni mamako ashaimletanga kwa nyumba, si ndio?
Ashaimleta.
Mnaishi wapi? Ni hii nyumba ama hapa?
Ni hapa.
Ni hapa. Hebu mwamushe tuingie kwa nyumba kama anaweza kaamka.
Mama. Mama. Amka. Mama amka. Mama amka.
Lazima tumwaibishe shetani. Lazima tumwaibishe shetani. Lazima tumwaibishe shetani. Lazima tumwaibishe shetani in the mighty name of Jesus. Wacha tufungue haya ndio light ingie. Lazima ulimwengu waone jinsi Mungu anavyofanya kazi yake, kwa sababu ilitubidi tueneze njia yake ienee kila kona. In the mighty name of Jesus.
Amen.
Uko sawa cameraman?
Karibu.
Asante, asante. Before niketi chini, Cameraman, kuja uangalie hii nyumba venye imeingia mavitu mingi. Unaona? Angalia. Unaona? Zimejaa ka hii nyumba kabisa. Unaweza mini tuombe. Baba, katika jina la Yesu, naja mbele yako na hawa wasichana walio hapa ya Baba. Naomba uwatakase, uwakumbuke. Kumbuka huu mama na nyumba yake na familia yake. Katika jambo anayepitia, na yakabidhi yote katika mkono yako. Ewe Mwenyezi Mungu uweze kumbariki. Yote anayepitia, chochote yanayemwandama, yeyote ambaye anayepanga kumwandama, tunavunja katika jina lake Yesu Kristo. Naamini utavunja in the mighty name of Jesus. Tunaamini ya kwamba leo itakuwa salama. Tunaamini yule ambaye ameplan in the mighty name of Jesus atavunjika in the mighty name of Jesus. Yote ambaye imefungwa, yote ambaye ilifungwa, yote ambaye inafungwa, tunafungua in the mighty name of Jesus. Tunavunja yote ambaye inaplaniwa in this house. Tunavunja yote ambaye inaplaniwa in this house. Tunavunja yote ambaye inaplaniwa in this house. Tunavunja yote ambaye imeplaniwa in this house. Starting from the mother to the child. Starting from the mother to the child. Yote ambaye yoyote aliyepanga tunayavunja. Yoyote ambaye iliyepangwa tunavunja. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna kitu ambaye anacheza nayo hapa ndani ya nyumba. Ni gani? Hebu niletee hapa. Leta, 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 leta. Kuna kitu ambayo anapenda sana kugusa. Kuna kitu ambaye anapenda kuguza. Ni kitu gani hiyo? Jesus Christ, in the mighty name of Jesus. Hii ulijua alitoa wapi?
Hiyo hata sijui pale alitoa.
Wewe ulipata tu anacheza nao kwa nyumba. Wewe inakaa tu kwako kama doli in the mighty. Hey, Jesus. Hata angalia jinsi inavyokaa. Huh? Hii kitu ililetwa hapa. Si yeye ndiye alileta. Na swali ambayo nakuuliza, huyu mwanaume ambaye anapitia na mama yako mzazi, unasema unamjua vizuri.
Namjua vizuri.
Mbona naona ni kama kuna vile hapa hivi. Naona nguvu zake zingine zinapitia hapa kwako. Before niendelee na maombi, ni nini haswa inaendelea katikati yenu hapa? Nikimfungua macho wasikize kenye nasema atafurahia. Hebu jifungue.
Okay, huo mtu ni mtu wangu mwenye anakujanga hapa, so
Mtu wako unamaanisha aje ni mtu wako? Mtu wako.
as in, tuna date.
Mna date in the mighty name of Jesus. So unataka kuniambia huyu mwanaume anakudate? Unajua jinsi mamako amekuwa hivi, ni nini imefanyika kweli?
Sijui.
Huo mtu anataka wewe, lakini anataka sasa achane na mamako. Na amekufunga macho na haribu mamako ndiye akupate wewe. Mbona wasichana wa siku hizi mnaingia kwa jambo ambayo mnaona? Unaendaga kanisani? Lazima kwanza wewe mwenyewe uingie katika mambo ya kanisa ndio uweze kuyapiga haya. Hii uwezani nayo kama uendi hata kanisani. Huh? We need to fight this with the holy fire. We cannot fight it with just only a common fist. Ngumi ya kawaida hatuwezi pigana nayo. Hii hatuwezi, hii huwezi kapigana nayo kwa ngumi ya kawaida. Chukua hii, weka hapa. Njoo pande hii ingine, njoo pande hii, njoo pande hii. Nataka tuweke worship moja kisha tuvunje hii nguvu. Si unaona venye zinapendana? Si unaona? Unaona venye ziko pamoja? Mambo za nguvu za giza. Nguvu za giza zinajuana na zinaonana kwa kilemba. Sasa saa hizi angalia dadangu jinsi alivyo. In the mighty name of Jesus. Haya mapepo lazima tuyavunje. Haya mapepo lazima yavunjwe. Hii nyumba lazima yatakaswe. Hii nyumba lazima yarudishwe jinsi yalivyokuwa mbele ya Mwenyezi Mungu akiipanga yawe. Hii nyumba lazima iwe safi. Hii nyumba lazima iwe safi in the mighty name of Jesus. Hii nyumba lazima iwe safi.
Hii nyumba lazima iwe safi. Hii nyumba lazima iwe safi. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe, ni wewe
Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, oh, kimbilio letu, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, kuja. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nayavunja haya mapepo, nayavunja haya mapepo, nayavunja haya mapepo, nayatoa katika jina la Yesu. Nipatie ule wata, nayaondoa katika jina la Yesu, nayaondoa katika jina la Yesu, nayaondoa katika jina la Yesu. Haya mapepo yanayomsumbua nayaondoa in the mighty name of Jesus. Lazima uondoke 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 in the mighty name of Jesus. You have to get out in the mighty name of Jesus. You have to get out in the mighty name of Jesus. Shut up! In the mighty name of Jesus, you evil. I command you to get out. I command you to be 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 out. I command you in the mighty name of Jesus. You evil, I command you to be out. I command you in the mighty name of Jesus. I command you in the mighty name of Jesus, you devil. The black spirit, the evil spirit, you out in the mighty name of Jesus. You out in the mighty name of Jesus. Leave the child of God alone. Leave the child of God alone. Leave the child of God alone. Leave him in the mighty name of Jesus. You evil, I command you to be out in the mighty name of Jesus. Shetani ambaye amepakwa, mapepo ambaye yameingizwa hapa ndani, mapepo ambaye yamejaza hii mwili, na yaondoa in the mighty name of Jesus. Be free. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. Be free in the mighty name of Jesus. May you be healed. Every evil that is being planned in this house, kila giza ambaye imepangwa na imefungwa kwa hii nyumba, na yaondoa in the mighty name of Jesus. Na yaondoa in the mighty name of Jesus. Chukua hiyo, safisha mkono. Na yaondoa hizi vigiza in the mighty name of Jesus. Hii nyumba lazima iwe free in the mighty name of Jesus. Kila giza ambaye yamepangwa katika hii nyumba lazima yaondoke in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Father. Thank you, Lord. Thank you, Father. Asante Mwenyezi Mungu kwa haya yote ambayo unafanya. Wacha utukufu wako ine. There is none like you. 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 Mwamushe, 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 mwamushe. Ako free in the mighty name of Jesus. Ako free in the mighty name of Jesus. Mwamushe, mwamushe.